Sasa leo I had a chance ya kuinteract with other professions na akaniuliza kwa nini surveyor wakati una kesi kotini ukimwambia that akuandikie surveyor's report lazima akucharge. Sasa civic education lazima tujue hivi, report ya surveyor huwa haichange status quo. Na maanishaji? Sasa kama leo nikienda kwa daktari anaweza ni diagnose aseme mimi leo ni mgonjwa pneumonia. After amesema ni mgonjwa wa pneumonia, atanipea report. Umepatana? Hata nikienda kufanyiwa test kwa laboratory lazima nipewe kale ka report, hata kama katakuwa 5 lines. Hiyo ndio report ya technician wa laboratory yunipeanga. Sasa ndio nauliza kwa nini surveyor nifanyie kazi alafu baada akitaka surveyor's report nataka ananilipisha pesa zingine? So lazima tuelewe hivi, different professions have a way report zao huwa zinachukuliwa. Sasa kama mechanic leo nikienda garage, mechanic leo naweza enda garage aniambie carburetor haiko salama. Akiniambia carburetor iko salama, sitamtask atengeneze carburetor hata tuichange. Baadaye nikiendaenda aniambia hapana, ni battery ina default. Tukienda ananiambia kitu ingine. Every time mechanic akiniambia ni change kitu, I don't task akuniambia that ulinilipisha carburetor for the wrong task. Tumeelewana? Sasa pia nilikuwa naeleza kama daktari leo nikienda daktari aniambie that I'm diagnosed about a certain disease, next time nikuje kama siko salama, hata huwa tushindili, we don't refer to the other reports. Huwa tu anaseniambia sasa enda test tena, sasa this is the new update. So tujue mambo ya shamba is very sensitive. Na surveyor wakati anajicommit, kama shamba yako ni 32 meters by 26, hakuna wakati hiyo itabadilika. Na ujue surveyor anaweza chajiwa kwa ile report yake. Ndio maana unasikia lazima surveyor a own report yake. Na alafu tulisema report ya kuenda kotini unaweza tu draftiwa na a licensed surveyor. Tumepatana? So in the land surveying civic education class lazima tuelewe in the different areas of expertise report zao wanga ni tofauti. So that is why surveyor wakati unamwambia that unataka kudraftia report, he must be very sensitive kwa sababu report yake huwa ichange. Hakuna venye surveyor leo nitakuja nikwambie biko niko hapa, alafu ukishajenga ukikuja kubomolewa nyumba nasema hapana ilikuwa pale, itabidi umesue yule surveyor. Lakini daktari akikwambia leo mtoto kama juzi nilipeleka mtoto hospitali nikaambiwa nini? Nikaambiwa ni mgonjwa ako na shida ya digestion. After the digestion, baadaye nikaenda nikaambiwa maybe ni multivitamin haifanyi kazi. So I don't task this doctor kumwambia mara ya kwanza uliniambia hivi na sasa umeniambia hivi. Lakini in the profession ya survey it's difficult. Wakati unaenda kwa shamba, you make this decision, it is final and you can always stand to own it up in court of law. That's why utakuta surveyor atakufanyia kazi, lakini ukimitisha surveyor's report itabidi umegharamika an extra cost. Civic education is very important. Thank you.